Wawakilishi wa asasi za kiraia, ni matarajio ya tume kuwa mtavitumia vibali hivyo kama ilivyokusudiwa kwa kujikita kwenye elimu ya mpiga kura. Msitumie nafasi hii kuchanganya elimu ya mpiga kura na kampeni za vyama vya siasa. Wakati mwingine unaweza kudhani unatoa elimu ya mpiga kura ambayo kimsingi haitakiwi kuegemea upande wowote, na bila kujua unajikuta unafanya kampeni. Inawezekana hili likajitokeza kutokana na mazingira unayotolea elimu hiyo. Kwa mfano, unatumia jengo la chama cha siasa au eneo linalofahamika na watu kuwa ni la chama fulani. Wakati mwingine unatumia vifaa, ishara au mavazi ambayo yanajitambulisha chama cha siasa au mgombea. Ndugu wawakilishi wa asasi za kiraia, mmepewa maelekezo ya kutotumia kwa ubia vibali mlivyopewa na tume na asasi nyingine yote ile, na hasa zile ambazo hazijapata vibali. Tume inafahamu kuwa baadhi ya asasi zilizopewa vibali wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura zilitumia vibali vyao kwa ubia na asasi nyingine. Kwa asasi ambazo zilibainika kufanya hivyo, imekuwa ni sababu moja wapo ya baadhi yao kukosa vibali kipindi hiki. Tume inaendelea na itaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu asasi yoyote itakayobainika kukiuka maagizo na maelekezo mliopewa na tume, haitasita kusitisha kibali chake wakati wote. Ndugu wawakilishi wa asasi za kiraia, tume katika eneo la elimu ya mpiga kura haijaziachia asasi za kiraia na wadau wengine. Inaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa kutumia njia mbalimbali ili kuwafikia walengwa kama vile mikutano ya wadau. Tayari mikutano ya wadau imeanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, yani 2020. Pamoja na kutoa elimu ya mpiga kura, tuendelee kuwakumbusha wananchi kuwa kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 26 Agosti mwaka huu hadi tarehe 27 Oktoba mwaka huu, na uchaguzi mkuu utafanyika siku ya Jumatano tarehe 29, tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Hivyo wajitokeze kwa wingi kupiga kura siku ya uchaguzi mkuu. Mnawakumbusha au muwakumbushe kwenda katika vituo walivyojiandikisha kwa wingi.